Jambo mwanafunzi na karibu. Leo tunaangalia maswali ya kudurusu katika tamthilia Bembea ya Maisha. Huku ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, jadili jinsi ambavyo mbinu rejeshi imefanikiwa kujenga vipengele vifuatavyo: maudhui, sifa za wahusika. Pili, tuna watu waliuliza na wangali wanauliza ardhi ya Yona atarithi nani? Bainisha toni katika dondoo hili. Tambua swala linalojitokeza katika dondoo hili na kwa kurejelea hoja 8, onyesha namna swala ulilolitaja linavyobainika katika hadithi hii. Katika sehemu ya kwanza, tukiangalia jinsi ambavyo mbinu rejeshi imefanikiwa kujenga vipengele vifuatavyo, utataja maudhui na kisha uonyeshe jinsi ambavyo mbinu rejeshi imetumika katika kuashiria yale maudhui. Na tuna maudhui ya uwajibikaji, tunaona Sara anamkumbusha Yona kuwa Neema aliwahi kuwaajiria wafanyakazi na kuwasaidia. Tuna malezi, Sara anasema kuwa alipokuwa na afya yake walishirikiana na Yona kutafuta riziki na kuwalea watoto wao. Tuna elimu, Neema anawalipia wanuna wake karo. Tunaona kwamba Yona aliwahi kuwa mwalimu. Pia tuna dhuluma za kijinsia. Luka anasema kuwa zamani watoto wa kike walitegemea mifuko ya waume zao na pia wali hawakuruhusishwa kwenda shuleni, lakini sasa wanaenda. Kisha tuna ulevi na madhara yake. Yona anasema kuwa alishinikizwa kuingia ulevini na ulevi ulifanya afutwe kazi. Kuna maudhui ya ushirikiano, Yona na Sara wanashirikiana kuwalea wanao. Tuna maradhi ambapo kwamba Sara anasema kuwa afya yake imebadilika kutokana na maradhi. Kisha tuna ukatili. Dina anasimulia kiwa namna Yona alikuwa anampiga Sara hadi kupoteza fahamu. Tuna maudhui ya bidii. Yona anasimulia namna alivunja rekodi hapo chuoni, na pia tuna maudhui ya taasubi ya kiume. Luka anasema awali wasichana waliwaona si kitu. Tukiangalia sifa za wahusika tunaona kwamba Yona ni mwenye kushawishika kwa sababu Sara anasema kuwa Yona alijaribu lakini akasalimu amri kwa sababu bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Pia Yona tunaona ni katili, anampiga Sara baada ya kujiingiza katika ulevi. Tunaona Sara kama mvumilivu, anavumilia ndoa bila kupata watoto kwa muda mrefu. Tunaona Yona ni mwenye kutamauka, anatamauka na kuingia katika ulevi anaposemwa na kupigwa vijembe na wanakijiji kwa kukosa mtoto. Pia tunaona Yona ni mtepetevu, alitelekeza kazi yake ya walimu kutokana na ulevi na kufutwa kazi. Alafu Bunju ni mwenye utu, alipompata Neema katika ajali anampeleka hospitalini na kugharamia matibabu yake. Neema ni mwenye kuwajibika, aliwaajiria wazazi wafanyakazi na kuwasomesha wanuna zake. Watu waliuliza na wangali wanauliza ardhi ya Yona atarithi nani? Bainisha toni katika dondoo. Na tunaona toni ambayo yanatumika pale ni toni ya kejeli, kwa sababu kauli hii inamkejeli Yona kwa kukosa mtoto wa kiume na kuwapata wasichana. Kisha tunaweza kusema kuna toni ya utamaushi, hakuna wa kurithi ardhi, ingawa kuna wasichana ambao wangeirithi ile ardhi. Pia tambua swala linalojitokeza katika dondoo hili, swala ambalo ama maudhui ambayo yanajitokeza ni mila na utamaduni. Watu wanaamini kuwa mtoto wa kiume ndiye mrithi wa ardhi. Haya, tukienda katika sehemu ya pili, tunaona kwamba swala la utamaduni linajitokeza kwa sababu Yona anashikilia utamaduni wa kumrithisha mtoto wa kwanza fimbo ya mzee. Pia wanawake wanafaa kuandalia waume wao chakula. Yona anataka kujua ni kwa nini Sara hajamwandalia chakula. Pia mila na utamaduni hazimruhusu mwanaume kumsaidia mke kazi za nyumbani. Sara anasema kuwa mila na desturi zimewajenga wanaume kukosa kuwasaidia wanawake wanapozidiwa. Pia tuna jamii inaamini kuwa mtu anatakiwa kuwa na mtoto wa kiume ndiposa awe kamili. Yona anapokosa mtoto wa kiume watu wanamsema. Kisha Bunju anamwambia Neema kuwa kulingana na mila Sara hawezi akalala kwake. Pia mume kumnunulia mama mkwe leso, Sara anamwambia Asna amletee mtu wa kumnunulia leso. Tunaiona Luka na Beni wanajumuika kuonja mavuno ya kwanza. Hiyo ni mila na desturi na utamaduni.
Sara anasema kwamba hapo awali mtoto wa kike alipobalehe aliozwa, ndio maana hakuenda shule vizuri. Na mwisho kuna mafunzo ya unyagoni. Sara anazungumzia mafunzo ya unyagoni aliyopewa na nyanyake ambayo ametumia kuwalea wanawe. Ni hayo tu kwa sasa. Shukran sana, usisahau kulike na kusubscribe hadi wakati mwingine.